Harmony ni nini? Leo nitazungumzia somo letu la kwanza kwenye kitini chetu ambalo linahusu harmony na jinsi gani uelewa wake utatusaidia katika kuboresha mahusiano yetu na wengine kwenye familia zetu, jamii zetu na pia mazingira yanayotuzunguka. Kwa kuanzia niseme tu kuwa harmony ni neno lenye maana pana na linatumika katika miktadha tofauti. Neno lenyewe harmony linatokana na neno la Kigiriki harmonia ambalo linamaanisha kuunganishwa au kuwa kwenye mshikamano. Lakini bado haliwezi kutafsirika kwa neno moja la Kiswahili kwa sababu harmony sio tu kuunganishwa au kushikamana, bali ni ile hali ya usawa amilifu, usawa hai ambao unaletwa na michakato ya mahusiano sahihi kati ya vipengele kwenye huo muunganiko. Kwa hiyo harmony ni dhana, tuseme ni dhana ya mahusiano yenye kanuni za msingi ambazo zinawezesha mfumo wowote ulioungana uweze kufanya kazi inavyotakiwa. Mifano ni mingi. Muunganiko wowote umeunganisha utofauti mkubwa. Bila vitu tofauti hatuwezi kuongelea muunganiko. Hata miili yetu imetengenezwa na viungo tofauti tofauti ambavyo vinafanya kazi kwa kushirikiana. Ushirikiano huu unawezeshwa na mahusiano sahihi yanayohakikisha ustawi kwenye muunganiko ambao ni mwili wetu au mfumo mwingine wowote. Hivi ndivyo waliishi mababu zetu duniani. Waliishi kwa kujua muunganiko unavyofanya kazi. Wao na asili wameunganikaje. Na waliishi kwa kudumisha mahusiano sahihi ndani ya jamii zao wao wenyewe na kati yao na mazingira. Walielewa kuwa hakuna yeyote anayeweza kuishi peke yake. Walijua msingi wa maisha ni kutegemeana na walirithishana maarifa hai ili kuhakikisha mizunguko ya baraka ni endelevu. Mtakumbuka zile hadithi na miiko na kadhalika ambayo ilikuwa ni kutunza ustawi labda wa udongo, maji, milima, miti na kadhalika. Mababu zetu walisoma dunia hai kabla hawajajifunza hata kuandika na kuchora. Dunia hai ndio ilikuwa kitabu chao. Hawa walikuwa na ushirikiano hai na asili na waliisikiliza, walijua inasema nini. Hapa tunaongelea pia jinsi walivyojaliana, jinsi walivyotunza afya zao, udongo, maji, hewa, mimea na miujiza mingine ya uumbaji. Hali hii ya kuheshimu ushirika na asili imepotezwa sasa hivi na kiburi chetu cha usayansi, hususan pale mwanadamu alipogundua teknolojia za kuvuna zaidi ya mahitaji yake kutoka kwenye asili. Tunachukua zaidi. Hapo ndipo tulianza kuvuruga harmony. Tumeacha kufundishana mahusiano sahihi yale ya kuchukua na kutoa, yaliyokuwa na ukiasi. Haya yalifundishwa kwa njia ya maneno na matendo kwenye tamaduni za kale, kama nilivyosema, hadithi, misemo, miiko na kadhalika. Sasa hivi duniani tumekabiliwa na ili janga kuu la mabadiliko ya hali ya hewa ambayo wataalamu wanatunyoshea vidole sisi wanadamu kwamba tumevuruga kanuni takatifu za harmony kwa kutumia mali asili kwa kasi kubwa kuliko mizunguko yake inavyoruhusu. Tunajilimbikizia bila kujali viumbe wengine. Ukiangalia zamani, wazee wetu walikuwa na hekima ya kuelewa dunia hai inavyofanya kazi na walielewa umuhimu wa kila kiumbe aliyeko chini ya jua. Elimu ya harmony inatukumbusha kanuni asili zisizobadilika ambazo zinatawala mpangilio wa kila kinachoonekana kisichoonekana, kuanzia angani ambako nyota na sayari zinazunguka mpaka huku duniani ambako muda wote asili inajiratibu yenyewe ili baki kwenye hali ya mtengemano. Sasa kumbuka tu jinsi miili yetu wenyewe inavyofanya michakato ya ajabu ambayo wala hatuielewi ili sisi kuweza kuendelea kuishi. Fikiria tu kwa sekunde moja, endapo tungeachiwa sisi kazi ya kupumua peke yetu, ingekuwaje kama sio kichekesho? Nakumbuka kupumua. Haya, hata kufikiria siwezi. Sasa sisi kama jumuiya ya wanaharmony watendaji tunajifunza elimu ya ubinadamu na mahusiano na asili ili turejeshe Eden kwa maadili, kwa kuishi maadili mazuri na kuwafundisha wengine ili leo yetu iwe nzuri na kesho ya wajao iwe na neema pia. Maadili tuliyoweka kwenye somo la harmony ni upendo na shukurani.
Nini upendo? Upendo ndio gundi isiyoonekana inayostawisha mahusiano mema. Shukrani ni hisia muhimu sana ambazo zinaongeza baraka. Halafu kwa makusudi kabisa kwenye nembo yetu tumeweka dunia ikiwa imeshikiliwa na mikono miwili, maana sisi ni sisi wanadamu tu pekee ambao tumepewa uwezo wa kuitunza au kuiharibu. Harmony inatutaka tuwe na mtazamo jumuishi wa kiroho ambao unaona wazi jinsi dunia yetu ni mfumo hai uliounganishwa, unaohusiana na unaotegemeana. Na sisi wanadamu ndio viranja kwenye muunganiko huu. Viumbe wengine wanaishi walivyopangiwa na asili, lakini sisi tumejaliwa utashi wa kuamua tuishije, na tunao uwezo wa kuamua kujenga jamii zenye maadili, kwani mahusiano yoyote yanaongozwa na msukumo wa ndani ambao ukiwa na msingi mbovu wa kibinafsi utakosea haki wengine. Uwezo tuliojifundisha kwenye somo la Harmony ni kusikiliza na kufikiri kwa makini. Bila hata kufafanua zaidi, jiulize tu. Hivi umoja wowote, muungano wowote unaweza kufanya kazi bila masikilizano? Kusikiliza asili ndiko kuliwezesha jamii za kale kujipatia riziki zao kwa kutumia mazingira yao, kujitengenezea malazi, kujipatia chakula, kujitibu na kujiburudisha. Lakini pia uwezo wa kufikiri kwa makini uliwawezesha kutatua matatizo. Ukitaka kuelewa zaidi hili somo, jaribu kusoma kitini chetu kuanzia ukurasa wa 16 mpaka wa 24. Nimemaliza hapo. Tutakutana somo lijalo ambalo tutaongelea kanuni ya umoja. Kanuni ya kwanza ya Harmony ambayo ni umoja. Nawapenda, bye.